Hi guys, welcome back. We are back as Tuchapiane Podcast. Cha tusikie what we have. I'm Doti.
I'm Amo.
Mi ni Lemi.
Wow, we are back.
Na leo uko na suti.
Leo niko na nini? Unajua kuna
Suti kama kawa, kama dawa.
Hii suti tumekumark nayo.
mwalimu aliniambia ati you not to go anywhere. Sasa ona,
Sasa uko na
Uko na hadi suti.
naenda suti,
suti
Lakini ulisomea shule gani shule?
nadunga suti.
yenye uliambiwa ukuenda
Shule fulani iko hapo hivyo, inakuanga hapo hivyo Kileleshwa hapo.
Ulipewa G mara ngapi?
G.
ulikula nini?
Hapana, mimi sikupewa G. Lakini anyway nilipewa juu nilikuwa G.
Mara ngapi? Ai.
Ulipewa jiju.
I was a G.
Kumbe sasa wewe ni msanii. Hapo tupe pa.
Nilipewa G juu nilikuwa G. Unaniia my G.
My you are G.
Tunakusupport uende mbali na usirudi.
Eh?
Usirudi.
Endelea, endelea, acha tupe, acha tusikie.
Ai.
IG.
Ukaingia IG. Haya, anzia sasa.
Tuendelee, anza sasa.
Anza.
Oh, nilipewa G juu nilikuwa G. Do you hear me my G?
Umesahau IG.
Nikaingia IG.
Hey, lakini maisha ya high school
Ha?
G.
Lakini G G G G.
bana. G G G. Hey.
Tupe rating ya hiyo mistari.
Lakini maisha.
Out of 5 tunampea ngapi?
Hey.
1 ama 2?
Lakini kuna walimu walikuwa razi shule.
Bana. Hey, wale.
Yaani una imagine mwalimu haezi huwezi enda, unajua shule nilikuwa kulikuwa na TV staff room.
Ah. Mm. Ah.
Yaani mwalimu huwezi watch news ukuje unione nikimake noise. Like kuna du
Si ndio, lakini alafu nampata asubuhi umeamka 5. 5 unaamka kwenda wapi ukuje ati kuona kama nilienda prep?
ati unimulike na torch.
Aje sasa.
Mimi kitu ilikuwa inaniboni hiyo unanichungulia kwa dirisha. Ah bwana. Uko na watoto?
Sasa wasichungulia wapi? Si ni kuhakikisha mnasoma.
Eh? Hakuna.
Mi kitu ilikuwa inaniboni hiyo asubuhi. Nimeamka 4:30 ati 5 napatana na mwalimu anangoja niingie prep.
Hamkuwa mnaamshwa dom na walimu.
5! Kwani una bibi hata?
Yaani mlikuwa mna 5
Zii. For that unasikia kengele hivi by 5 unafaa ukuwe class.
4:30.
Si
Wow.
Hey.
kuna wenye walikuwa wanakuja.
Yetu ilikuwa 3.
3 unaenda kusomea nini?
4 unaenda nini?
Kwani unaenda kusoma nini hiyo prep yote?
Class. Kusoma ama kulala? Unatoka una migrate from dorm unaenda dorm ingine.
Alafu ukipata umelala. Imagine asubuhi kuna mwalimu tu ako tu hivi anazunguka.
Sasa acha hivyo mnasema walimu, sisi principal ndo alikuwa anakuja. So venye anaamka tu, hata anakuja hiyo si normal time ya kuamka, amekuja mapema. Why are you sleeping? Alafu
Principal mzima.
Principal anakuja dorm kudu.
anatuamsha.
Principal.
Aya, aya, aya.
Principal wenyu alikuwa anakuja kuamsha like
Ai, mi hata sikumbuki kama wetu aliwahi ingia nini.
Si ndo?
hakuwa na kitambi lakini.
Alikuwa hapo
Kitambi unaamsha kitambi 4 unakuja kuamsha wanafunzi.
Ai.
si lazima, si ndo msome.
Hakuna
Ai,
He was making us boys.
bwana. Wewe ndio unalipa school fees?
lakini
Mbona unataka ikuwe aje sasa?
Eh?
Uende shule kulala.
Hapana.
hapana, acha watoto wajii. Unaona kama mtoto hajakaziwa anasoma vizuri, lakini si watoto kama mimi.
By the way, eh.
Juu mimi kama sio principal, ai, sidhani sahii ningekuwa kwenye niko.
Mko wapi kwani?
Ungekuwa nyuma ama mbali?
Ai, ningekuwa mahali nimeolewa na huko kijijini kitambo.
Hakuna bwana. Mbona mwalimu anajisumbua vitu zi zake?
Ah, si anajaribu kushape maisha yenu.
Hakuna.
Msikuwe walimu kama yetu.
Alafu sasa kulikuwa na wanafunzi wanajifanya ndio walimu.
Prefect.
Achana sasa hata na prefect.
Prefect kwanza wa dom.
Au na wa DH
Wacha kwanza tusiingilie prefect kwanza. Kuna wenye si prefect lakini ni ako na kierere kama ni mwalimu.
Hao ndo ni kama deputy.
yule snitch wale, lakini
Eh, lakini mimi unajua kuna nini moja ishainifanyikia like unashangaa sasa huyu alienda kusema nini sasa? Ati Amo alikuwa anaiba chakula staff room. Ni nini unaenda kusema?
shule ya Moi.
Ah ah, ni nini? Ni nini?
Ulikuwa unaiba food.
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 Ulikuwa jaji wewe.
Hapana, nani hakuiba food hapa staff room?
Mimi by then nilikuwa mtoto mzuri nikiwa high school.
Food.
Ah,
Okay, lakini sasa mbona uende uniseme? Hiyo si kitu ya kuenda kusema kwa mwalimu. Okay, unaanza wapi? Hebu anza.
lakini wewe mbona unakula na sisi atunaanza aje?
Aya. Imagine sasa ni wewe umeenda kunisema. Hebu anza, umeenda kuambia mwalimu aje.
Amo alikuwa
Ama anaiba food yenu.
What?
Amo alikuwa anakula food yenye
Ate food yenyu. Food yenyu hata siye.
Ameiba food ya walimu.
si ni ya walimu.
Ndio unafaidika na
Nilikuwa favorite wa mwalimu.
Nilikuwa favor.
mlikuwa razi.
Ah, unajua mi nikiwa high school nilikuwa mpole.
Hmm?
Sana. Mimi nilikuwa kiongozi wa group
Alafu kukaenda aje?
Sio?
inaitwa nini? IG.
Oh.
Nilikuwa nadhani nasema CU bwana.
Kiongozi wa nini?
Group leader wa mathematics. Ha. Nili favorite.
20 20 20 20 19.
Eh, bana mimi ni mzee.
Tunataka kuangalia hiyo class mathematics.
Mimi ni Gen Z.
Tunataka kuangalia the year
Ah, unakumbuka ile mwaka iliibiwa mtihani sana.
207.
Zi bwana, hata sikuwa nimetoka primary hiyo mwaka.
2015.
Bas, hiyo mwaka sasa.
2015 ile ya Matiang'i.
Ah, ah, before Matiang'i.
2015 wewe ni millennial.
Mimi ni Gen Z.
Oh,
Mimi ni Gen Z alisoma mapema akamaliza shule na millennials.
oh yeah.
Oh, wewe ulikuwa ule.
Lakini
Hmm?
20 umesema 2015.
2015.
Acha tuangalie class. Hiyo class.
Ay,
Umesema mathematics.
Unaangalia wapi?
tulipita sisi wote by the way.
Umesema mathematics.
Group yangu hakuna mtu alikuwa na below C plus.
Shule.
Zaiwe. Kandonzweni. Mahali na uko ndani.
Kathonzweni I've never passed.
Ama ni Moshonoke. We si bora tulipita.
Mwisho
Kathonzweni si ni wenye walikuwa na kopi na wapiti ama si hiyo shule?
Si hiyo yetu tulipita. Hiyo 2015 tulipita. Tulienda campus wengi hadi waka raise bar ya kuingia campus. Nyinyi mnaingia na C plus. Tulikuwa naingia na B.
ilireduciwa.
Iliongezewa hiyo mwaka 2015.
Oh, ndio iweko C plus.
2015 watu walimaliza 2015 walikuwa
Zi
Ndiye.
wanaenda na B majamaa, wasichana B minus.
na madem. Eh, sasa ndio nasema
Sasa baadaye si walireduce.
saizi ni C plus.
Ikakuwa C.
Si unaona miaka yetu ilikuwa juu. Eh.
So amku
Wewe ulisomea wapi Lemi? Lemi ulisomea? High school, high school.
ha?
Najua primary.
Primary nilisomea wapi?
Sema high
Primary nilikuwa wapi?
Primary ulikuwa unapatana naye akiwa mguu bila kiatu.
Primary hapo ki nini na kuni.
Ha?
Unajua zile shule ulikuwa unabeba kuni na mtungi ya maji juu shule shule ina maji ina kuni ya kupika sasa mtadu.
Ukifeli. Ah.
High school nilikuwa wapi? Nilikuwa Kanyombora Boys.
Watu wa KB, watu wa
Kwani nyinyi hamkutoka home?
KB
Kanyombora wako wapi?
Wewe ulisomea wapi?
time ya Motero.
Si nimewaambia shule fulani ilikuwa hapo Kileleshwa.
Jina, jina.
Hmm?
Kileleshwa ndo wapi?
Tuone kama umelelewa hapo ukazaliwa hapo
Huyo ajui.
Kileleshwa Kaloleni.
Huyu labda ha?
iko wapi? Ati Kaloleni.
Eh? Kaloleni.
Hey.
Huko hakuna shule kama hiyo.
By the way hakuna.
Ha?
Mi nilisomea shule kubwa.
Shule gani?
Shule kubwa.
Shule gani?
Si
Sema jina. Mbona uko ashamed?
siko ashamed.
Huyu hapendi shule yake.
Apendi shule yake. Hayuko proud.
Kama unajua President Amo alisomea hapo ko
Sema. Kama ulikuwa classmate wake sema.
Hakuna bwana. Mimi
shule alisomea, tuambie.
Eh.
sidhani nilisoma na mtu as in watu as in nimesoma na wazungu.
Ulisoma peke yako.
Labda sa kitu mtasikia hapo ni wazungu wamecomment.
Ah.
Kwenye unashikwa ukiiba mkate ni mzungu.
Bibi wakisema ulikuwa unaenda kuwaibia na chakula staff room.
Eh? Okay, nilisoma na wazungu na watu unaona watu wa Koinange,
Hey.
nilisoma na watoto wa Koinange, Jeff Koinange.
Koinange Street.
Jeff Koinange bwana.
Je, Koinange kuna watoto?
Uko na watoto wagani?
Eh.
For real?
Eh.
Eh.
Sasa uko na kipuri.
Alright. Sina kiburi.
Uko nayo?
Sina.
Uko nayo?
Nilizaliwa hivyo.
Umesema ulipewa G.
Mimi G. Okay, hiyo G
Eh.
Huko haipewa.
niliekelewa, acha tuseme ukweli.
Ilikuwa ya nini?
Ndio ulifanya?
Niliekelewa tu G. Eh? Okay, niliambiwa nioshe nikakataa.
Ulikuwa unaosha nini kwanza
Hiyo shule yenu
DH, DH.
tuanze hapo.
kwani principal alikuwa nini huyo?
By the kwa
Lakini unajua shule yetu ilikuwa shule kubwa. As in, shule yenye kama kosa kadogo. Like unajua kuna zile shule kama hizi zenyu mtu akinyamba class ati
Like
G.
nini
shule yenu ilikuwa
Ah, kwetu.
yenyu hakuna kitu mlingefanyiwa.
oh, yenu ilikuwa hot cake, watu wanataka kukuja.
Ay, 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 ay. So
Ukinyamba hivi suspension.
ah,
Eh,
Juu
vitu zingine bwana.
eh? Misbehaving. You are distracting learners.
Hiyo si hiyo ni health.
Ah, ah, si unyambe huko nje.
Sasa ufure tumbo hapo ndo
Si utoke nje unyambe.
Unaomba ruhusa.
eh. Si tulienda ile shule yenye unaenda wash, unaona break time umekimbia kwenda washroom umepata line imefika huko.
Na uki
Alafu unatoa sweta kwanza unaianika pale na admission iko hapa na yellow.
like choo kwani ilikuwa moja.
Si ni mingi na choo ni kichache na mko watu wengi.
Yenye
Ai.
hata kama ni 10 mnapanga line hapo.
Sasa
Eh. Alafu just
Break ni ya dakika 10.
eri klasi ifungwe, klasi moja ifungwe, klasi moja kubwa ifungwe, itobolewe tushimo.
ndio hiyo mnatoka 920 950 muingie. Eh.
Ndio
Sawa basi tumeitikia ulikuwa shule ya sawa.
shule
Sisi wa polling stations tuko hii side.
Kwani
Huyu
zile shule
lakini huyu anatudanganya.
huyu ni wa group of schools.
Hapo comment lazima tutaambiwa hiyo ni shule gani?
Lazima tutajua kwenye alisomea.
Shule yenye
shule zenye lazima ati zinapelekanga watu wa voting.
ushawahi copy exam? Aje.
Eh, nani hajawahi?
Aje.
Ati si unaandika mwa Kenya?
Unaisunda wapi?
Ukiingia unajua hakuna mtu anakufrisk nini
Ah.
Huko amko mnafriskiwa hiyo shule?
exam za kawaida. Mi sikumbuki any time tulifriskiwa.
You see? You see the school I'm talking about?
So yenu mnatafutwa na ni exam ya kawaida.
Eh,
Mbona hamuaminiwi?
Midterm unaenda kufriskiwa nini?
si usikopi.
Why?
Sasa unakopi na vitabu uko nazo hapo.
Usikopi lakini tunakopi kuliko nyinyi wenye hamfriskiwi.
Hamkuwa mnatoa vitabu nje? Hamkuwa mnatoa vitabu nje?
Zii, mi tulitoa tu KCSE peke yake. Hiyo ingine tumelala tu nazo hapo, uko tu hapo ukitaka kufungua tu.
Aya, mlikuwa hadi na nini? Sisi tulikuwa na locus za exam na za nini za kusoma.
But
Hey.
kulikuwa na mapro wa kukopi exam. Ulikuwa unapata jamaa hata high school unapata jamaa amefanya exam na kitabu mzima tu hapo hivi.
Eh, si pia campus wako.
Wewe ukitoa tu kama kenye umeandika kitu moja.
Unaona mwalimu ndo ameingia.
Eh, kuna watu walikuwa mapro.
You come.
Eh,
Aya aya, kwanza nakumbuka jamaa fulani hapo alikuwa anaitwa Ben. Ben.
alikuwa na kopi.
I mean, me
Aya aya, jamaa alikuwa na copy.
Mi I think hiyo ya kukopi haikuwa sana kama ile ya chopi amekuwa alafu nakuwekea karatasi hivi wewe uangalie.
I think but nikuwa high school nilifukuzangwa juu ya hiyo kukopi. I think ilikuwa ni exam si kukopi, ni kuandika tu,
Kukopi exam. Hata ulikuwa danda sana.
Confirm.
ni kuconfirm,
Kuconfirm.
Ah, una confirm kwa
Una
ilikuwa exam gani
mtihani.
confirm aje?
ilikuwa inafanywa Embu County? Kulikuwa na exam hapo ilikuwa common. So kulikuwanga na leakages ya hiyo ukiwa form 3 ni kama jesma ya
Ala. Ile before ilikuwa inaitwa mock ndo uingie form 4.
Eh,
mock, yes.
Hiyo ilikuwa ya nini? Si Embu County peke yake bwana.
Ilikuwa kila so sisi tulikuwa na leakage.
Ilikuwa kila mahali.
So mimi bio sijui, mi nikaandika tu vitu tu tutatu. Penye nimeenda kutoa hivi
Ukaambiwa toka kijana kuja.
sijui kuna mwalimu alikuwa anasimamia kwa huko nje. Penye alienda nyuma hivyo nilikuwa hapo mbele. Penye alipita hivyo nikatoa, nikakaekelea. Kidogo kidogo sijui principal alitoka wapi. You boy, kijana.
wewe uko pro.
Huyu alikuwa anajifunza.
Wewe uko pro.
Nikasikia ameita mwalimu, Mr. Nani, come and see what this boy is doing. Oh, nikajua.
It's over for you.
Penye alitoka akaniambia toka sahii kuja kwangu.
Sasa okay, ulienda suspension juu ya kunini?
Juu ya kukopi.
Si saa mi hata sikupewa leta.
Eh.
Nilitokea hapo nikaambiwa enda uchukue box yako kila kitu unaenda home.
Na ukaenda.
Okay, ulifika okay, kufika home. Hapo sasa wacha tuanze hapo.
Ulienda home.
Kufika home unasema umekuja home mbona?
Umefukuziwa nini?
Nimewekelewa.
Nini?
Nini?
Nimeambiwa na copy exam.
Sa ulienda home? Mzazi alipigiwa ama uli
Mi nilienda. Sasa hata sikupewa leta, mi niliambiwa we enda chukua box, chukua kila kitu, enda home.
He? Hiyo yenu nayo ni
Mimi kwanza
Hivyo ndo
nini?
nikuwa mzazi na kuchapa.
niliendanga. Lakini sasa niliokolewa.
Juu ya kushikwa ukikopi.
Eh, mbona umeshika
Alafu
Lakini sasa after nimeenda sasa juu nilikuwa mjanja pale, nilirudi tena
ukikopi?
ulikuwa mjanja na ulikuwa na copy exam.
akaangalia. Ilikuwa mbaya ambayo sikuwa najua.
Sema huko unashika.
Oh, sikuwa na so kurudi
Topic zote hazinakuwa hata na kamoja
Hata ile
bio,
kenye ulikuwa na shine.
favorite.
unaona sasa mimi nilikuwa nafanya science tatu, niko na chem, bio na physics.
Hata reproduction.
So najua hata nisipopita bio nitawekewa chem na physics.
Bwana. Na
So bio haikuwa favorite, sikuwa na, unaona.
mi physics nilidrop form 2 after kupata 3.
Eh?
Tatu hivi.
3.
Imagine ni form 2 aje.
Huku copy.
Form 2 unapata 3.
Hiyo time huku copy basi.
Sikukopi.
Ndio maana.
Ilikuwa genuine.
Si ndio maana.
Ile yenye umeketi chini hivi
Eh,
Unapata aje 3?
ukajua
lakini kuna mtu ulishinda.
kulikuwa na 01 tulikuwa tumeanguka sana, ilikuwa ngumu.
Obvious. By the way, sijui ama ushaipata ako.
Alafu ilikuwa ile ya maforces.
Lakini sasa hapo unacheka mwenye alikuwa na 01.
Eh, wewe hujaipata ako ka feeling, hujaipata ako ka feeling uko na
Ah, wewe umepita.
Ah!
umepata zero something alafu kuna mtu umeshinda.
Alafu kuna hii ingine
Aya ya, niko
Alafu
yenye
like, eh bana.
ameisha kikushinda.
Eh bana, uko 06 niko uko 05 niko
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 06.
07.
Eh bana,
06 uko mbele. Alafu kuna
Sasa
ai we ni
hii
hiyo mko na
nini?
ingine mna copy
hii.
Eh,
alafu mnapita nyinyi wote. Mnaenda Science Congress shule ingine ama Maths Contest.
Eh.
Hai.
mimi nishaipata mathematics 15. Aya ya 15 yenye sijaipata.
Kwani ulikuwa unapata ngapi basi?
Eh.
Anyway, we kama unajua ni unajua.
Ukapata 15 huku haipata,
Eh, 15. Aya ya hapo na kipepa na bounce. Kwa wale wenye najua naweza shinda.
Una
Na nakuuliza ulikuwa na ngapi?
alafu upate huyo mtu ameishi kukushinda.
Ah ah. Eh, alafu nakuuliza uko na ngapi? Nasikia umeniambia 13. Alafu
unafurahia.
Eh,
nangoja nakaa hivi, nangoja uniulize.
wewe uko na ngapi?
Wewe uko na ngapi? Nakuwekelea kipepa. Shika unini, fanya correction.
Lakini wenye walikuwa napeana tukifanya hivi.
Fanya kwa
Unaona yule mwalimu alikuwa anapeana pepa ikiwa imefoldiwa hapo kwa marks hivi.
Walikuwa natuokolea sana.
Eh.
Juu imagine mtu amekuja amekuwekea ki 01 chako hapo hivi.
Na wenye alikuwa nakwambia Amos 03 pa anaangusha chini.
13.
Wenye wako hapo wanaona bana.
03.
Alafu kuna wale walikuwa naanza na mwenye ameanguka sana, alafu unaenda na mwenye ako juu.
Alafu kuna wenye walikuwa naanza na mwenye
Ndio muwapigie
Eh,
amepita.
makofi.
eh. Ai bana.
Pigia huyo.
Alafu uitwe ukiwa wa kwanza.
Alafu unasikia imefika 30 hujafikiwa.
Mimi nishaikuwa sipitangi subject ya math.
Eh,
Alafu amepanga hivyo from low hadi to
The top.
sasa mi
Mm.
kuanzia ile dogo.
kwanza ile ndogo.
Eh,
Ulitoa wa kwanza.
Tuko ai watu tuko 69 bado sijatajwa.
Eh.
Ai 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 ai, Chopa ametajwa ni nini? Kwani sikufanya exam? Niko like ai.
eh,
Ama ni wewe umepita zaidi.
Alafu pepa yangu ndio ya mwisho. Unasikia? Oh,
Ulikuwa na ngapi?
nili confuse.
kijana, pepa yako iko chini. Lakini ni nini mbaya?
Ilikuja aje huku?
Hey.
Eh,
Kumbe kuna jamaa alienda huko kwa nini kwa ofisi ya mwalimu akapata pepa yangu iko juu, ndio ilikuwa ianze from the list, so
eh.
Akakuwekea chini. Lakini kulikuwa na watu walikuwa wanatuokolea sana.
akaniwekea chini.
Lakini high school
Lakini nilipigwa makofi, so unajua majamaa ni kuelewana.
Ulikuwa sawa.
eh,
Mm.
As long as umesoma kuwa mwisho, that's you are the high.
Ya kabisa.
lakini high school ushawahi pepa simu?
Simu a a.
Mbona? Kwani ulikuwa shule gani?
Shule yetu ilikuwa strict. Kuna watu walikuwa na simu lakini mimi sikuwahi. Mimi hata mzazi wangu alikuwa strict.
Walikuwa naweka simu wapi?
Sijui kwenye zilikuwa zinaingia lakini unaona kwenye nilikuwa mamangu ukienda shule una make sure unaona kwa katururu wako kama umekaacha hapo kwa meza na sim card iko hapo.
Ah, ah, na line.
Simu sasa like wewe kwani ulikuwa unabeba simu?
Ai, aje mi nilianza kwenda na simu form 2.
Ha.
Ah,
Form 2.
Simu kwetu si lazima ungeenda nayo juu after preps mnaenda computer kucheza games.
mlikuwa mnapewa. Mm.
Kufanya nini?
Si kompyuta
Sasa unafurahia ku.
Kucheza game. Eh?
ilikuwa ina unaona wale watoto walikuwa wanasema wametoka Nairobi.
Mm.
Au ndo walikuwa wanaenda wanasoma wanafanya kompyuta. Sisi wengine wa ushago agriculture.
Agriculture
Mwende
Agriculture kila mtu
business.
kilimo. And then
kilimo. Alafu kuna tule tushamba tulikuwa tunagawiwa tunatoshana hivi.
alafu sasa watu
Lakini nilifanya business, sikia business. Nilifanya computer sijui nikapata 10.
Ai, hata wewe kompyuta 10.
Kutoka hiyo
computer 10.
Kompyuta 10.
siku
Si
nikasema hey, mimi niko business computer
Kwetu computer ilikuwa compulsory.
so
Ah,
saving tulifanya kama ka sub unit, siwezi kumbuka hata.
Lazima ungefanya juu sasa kule mnasoma, lazima unasoma ndo uende majuu.
ah.
Alafu tuko na wewe hapa. Sisi wenye tulifanya agriculture.
So ulienda majuu.
Mi kwanza nilipanda nyasi. Si nyasi, inaitwaje?
Tuko na wewe hapa kwa nini, lakini kwa mawazo niko majuu.
Dara. Uko mbali. We are here.
Niko mahali. So
I'm here with you.
siwezi tetesha mwalimu. Mwalimu, you did a good job by the way.
Mm.
Aliko alinifunza computer.
Mm.
Naona ukiwa high school tu na simu haukuwa unapaswa kunini.
Cool.
Ati kuweka simu, hauna simu na uko nayo shule. Ulikuwa place unaenda tu uko na hiyo simu.
Sasa ulikuwa unaibebea wapi?
Eh? Simu si unashinda na sweta unaiweka hapa.
Eh.
Ikuwa imezimwa lakini
Ah, si unaweka silent, kila kitu silent. Simu unaiweka hapa, unavalia sweta.
ikipigwa ikuwa class.
Hata ujihurumii.
Si iko silent.
Alafu huoni kama unaweza enda kuinama ianguke?
Hiyo ndio ilikuwa mwalimu haizi suspect uko na simu kwa nini?
Haionekani kwa sweta.
Eh, kwani unavalia sweta gani? Si ni sweta bagi.
Okay, unajua kwetu
Umeweka simu hapa na nikaduda tu kasimu kadogo tu.
Oh, si.
shule nilikuwa ikifika saa 4 masaa ya kukunywa chai mnatoa sweta.
Uko hivi.
So sasa
Mhm.
So unajua uzuri wa kukaa na simu in case kuna emergency search, simu iko kwa box na iko kwa locker.
Uko nayo.
So unajua kuna time mwalimu alikuwa anakaa hivi, kila mtu dom, unaitwa mmoja mmoja, unasearchiwa box. So wewe uko na simu yako tu, hawata kusearch.
Eh, sisi mi
So
lakini
ni kama kulikuwa tu na wale hey.
ama unaiset tu huku. Huku.
sitazima.
Haiwezi.
Lakini kuna
Ita
Alafu sasa tulikuwa tuna set huku, unasikia sijui unaweza pata kansa.
mama
Sijui huko
ehe.
unaenda unatoa unapata simu kwa 101.
Eh.
Ni nini? Kumbe
imecharge.
Ah,
iliongezeka moto.
Eh.
Imechaji.
Lakini sasa ngoli ilikuwa hapo kwa kucharge. Eh,
ulikuwa juu hakuna sockets.
hakuna socket.
Computer room.
Unaona sasa utaacha aje simu huko?
Si mkienda lesson.
Hakuna. So unaona hizi waya za stima Unaenda unakata tu, unakata hiyo waya mbili, unaweka.
Hey.
So walimu wanashindwa, ai, stima inawaka mchana.
Risky business. Kumbe ni mtu anachaji huko juu.
Kumbe simu ina.
Alafu kuna walimu anajipea tu jina.
So kuna time nimesaidiwa na chaja.
Mm.
Na jamaa nikaenda kwa, ilikuwa kwa choo fulani hapo karibu tu. Nikaeka. So kuweka sijui kulienda aje, chaja kwa choo.
Ikaanguka.
Ikaanguka. So unadhani nilifanya nini?
Ay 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 ay.
Chaja ni ya kuomba.
Uliingia ndani?
Choo ilikuwa hapo karibu, iko karibu kujaa.
Mumenini hadi ay bana.
Hey. Ai.
Umeniharibia chaja.
Haikuharibika, si nilitoa tu, ilikuwa chaja kali. Sasa hiyo singe afford kulipa. Sasa nilitoa nikaenda tu kwa tap, nikaosha. Nikarudishia mwenyewe. Hakuwahi jua.
Mwenyewe saa hii
Imagine mwenye mseme jina.
Hakuwahi jua.
kama ni wewe tu ulipewa chaja jamani.
Kama
Ati?
Oh, ye, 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 ye.
ilikuwa imetoka nini?
Hawezi. So, high school ulikuwa tu unaenjoy.
Alafu kuna wale walimu walikuwa wanasema movement by running.
Alafu sasa kuna time simu ililianga tukua, I think ilikuwa jamaa fulani hapo. Simu kulia tumekaa hivi. Mwalimu alikuwa anapita. Nimesikia simu. Hapo mbio mbio tukageuza tukamwambia ni calculate. Haikuwa simu. Ilikuwa simu ililianga. Alafu sasa hapo kulikuwa na watu tule tu radio tudogo twa earphones. Unajua watu walikuwa na pepa shule.
Radio ya earphones.
Tu radio tudogo tulikuwa unaweka. Kwani wewe ni wa lini? Twa earphones unatujua?
Unaijua?
Ah ah.
Tu radio tudogo.
Kwani wewe ni mhenga tuko naye hapa?
Mimi ni millennial. Tu radio
Samahani.
Sema
tudogo twa kitambo twa button ulikuwa unaweka, si kubwa, ni karedio kadogo,
ile ikiwaya hivi.
Ah.
unaweka earphones. But ilikuwa bado na speaker. Sasa venye mwalimu alikuja akasema nimesikia simu. Akatolewa kwa ka redio.
Kwani au kalikuwa kanaruhusiwa kwenu?
Sasa umeingia umeficha. Sasa utapeana simu ama redio?
Radio.
So tukatoa redio, akasema no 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 no. Tukamwambia mwalimu ilikuwa hiyo redio.
Okay, sasa mwalimu hakuna kitu alifanya juu alimepata ni radio na haikuwa simu.
Atafanya nini na tumempea redio?
Hata hakuambia awasearch nyinyi
Ufai kuwa na radio?
Saje redio si mbaya kama simu.
wote.
Okay, sasa huyo kijana hakuna kitu alifanyiwa.
Hakuna. Huyo mwalimu alikuwa poa.
Ate mwalimu nilikuwa nasikiza news
Nilikuwa ni
Tuseme tu shuleni.
ya history.
redio imejifinya. So ile unajua tu redio tulikuwa sijui twa kusikiza ball jioni.
Mnaketi tu place hivi mnaanza kusikiza.
Si ball. Si kama unapenda futa nini?
Alikuwa anaitwa Steven Mkangai ama alikuwa anaitwa nani yule nani?
Hamkuwahi toroka. Kwani kulikuwa na shamba?
Shule ilikuwa kwanza ya majani. Kuna watu walikuwa na sky wale.
Hakukuwa na shamba ya maembe.
Hiyo place na huku Kimunye baridi imejaa, hata unatoroka uende wapi?
Wale tumesomea Kanyombora Boys. Maembe tumekula.
So mlikuwa mnaiba maembe badala mletewe shule.
Mnatoroka mnachukua maembe alafu mnarudi nayo.
Tunatoroka hapo kwa maneipa.
Alafu mnarudi.
Shamba si ya shule, ni maneipa tu ameweka shamba karibu na kwenye tuko.
So nyinyi mlikuwa mnaletewa maembe shule.
Eh, hizo ni fruits.
Ati mnaletewa fruit.
Maembe shule.
Fruits. Si tulikuwa napewa kama ndizi peke yake na ni Sunday.
Eh, hizo ni fruits.
So kama ndizi peke yake hivi wiki mzima umekula.
Kwani mlikuwa na diet? Monday mnakula nini?
Ilikuwa githeri na mchele ama ni mchele na githeri. Kitu kama, lakini diet ilikuwa mchele,
Kwani
Githeri.
mbosho, githeri, ugali, mbosho.
kuna siku haikuwa na githeri?
Ai, hakuna.
Hata sisi hakuna.
I think Sunday.
Oh, unajua. Wewe ulisomea wapi?
Sunday sasa iko na githeri. Huyu.
Unajua kila siku.
Ah, nauliza juu kuna rafiki yangu aliniambia shule yao.
Unajua kila siku kuna githeri.
Kuna rafiki yangu aliniambia shule yao kila siku
Hey.
But
alikuwa na, kumbe ni nyinyi, kumbe mlisoma na hao watu.
Sunday hatukuwa tunakula githeri.
mimi kutoka nitoke high school hapo ndo nilichukia githeri. Sasa hii siwezi kula githeri.
Hata mimi githeri.
Ati niende kwa nipe githeri hapo. Aje sasa.
Bwana.
Kuna watu wanapenda githeri.
Githeri umekula Monday, Sunday, Monday, Monday to Monday.
Lakini bado githeri na avocado uslap.
Ai, hapana.
Sasa avocado ungetoa wapi high school?
Hata kama
Ah, anasema saa hii sasa si ukipewa githeri na
Aje githeri ni githeri, hata uweke nini?
hapana.
kuna vile tu.
Hata ikue
Githeri na avocado si githeri.
Na ukimiss githeri maybe
githeri.
Ni snack.
once in a lifetime.
Kwa kizungu githeri ni
Iko na jina ingine ngumu
Si githeri.
sasa githeri.
hapo. Iko na jina ngumu.
Hapo itamka.
Ai, siwezi sema bwana.
Mtu wa maju.
Nini?
We mtu mwenye ulienda
Nini hiyo?
Githeri.
group of schools.
Nini githeri? Githeri inaitangwa aje? Hebu nikumbuke.
Maize corn.
Acha nikumbuke, acha nikumbuke.
Ati sema
Tuambiange hapo comment githeri tunaita aje?
Nimesahau.
Juu nakumbuka hata mahali niliandika hapo kwa hiyo nini kwa note.
Kwa nini?
Uliandika
Kwa note.
Ati kwa notes. Wewe
Kuna mahali niliandika hiyo jina. Nasahau nitaenda
ulienda kuketi na watu wa Nairobi unauliza inaitwa aje? Wanakushow.
Watu wa Nairobi hata hawakujua English.
githeri
Ah, watu by the way wametutesa shule.
Ni kiburi.
nani?
Watu wametoka Nairobi. Alafu kuna social groups shule, huyu ni wa Nairobi, watu wa Gishagi, alafu kuna wale wako middle class hapo.
Watu wa Nairobi. Alafu siku ya kwenda home sijui wanaitiwa gari wakujiwe sijui
Rockers, ilikuwa inaitwa Rockers, iko na music hivi. Si tumepanda ile kagari.
wamejipanga, wewe unatoka miguu.
Hata si nduthi, kuna tugari tu tudogo, Probox, ana Sienta.
Ama zile gari uka hivi zinakaanga hivi.
By the
Nguruwe. Sitaki kusema vile zinaitangwa na Kiembu.
iseme tu, silikubeba iseme.
Inaitwa
Kanguruwe, kanguruwe, kanguruwe na Kiembu.
Hey, hey, uto tugari bana.
Ati oh, watu wa Nairobi wanacheza baki.
watu wa Nairobi ndo na badminton
Badminton, badminton na hii ingine table tennis.
Eh?
na table tennis hiyo ni yao, na si ati wanajua ni tulia.
Nyinyi wengine mnaachiwa football na volleyball.
Futa, futa huko, lakini watu wa Nairobi walikuwa wanajua baki.
Sisi ni wa kukimbia marathon,
Ai, si wote.
Hmm?
sisi ni wa marathon sijui 100 meters.
Watu wa marathon sijui muende mkimbie mpewe glucose.
Kai, lakini ni sawa. Lakini rallies zilikuwa fun.
Ah?
Ile siku mnaenda Sunday, mnaenda ama shule zingine zinakuja kwenu mnawahost.
Mm. Napenda.
Ilikuwa fun.
Lakini mimi nilikuwa nachukia cross country. Hiyo kitu ilikuwa inanibore.
Mnaamka kukimbia
Mimi ukiona nimeenda cross country niko na pesa kwa mfuko.
Ndio ukanunue ngumu.
ndo mkanunue.
Hapo kwa nini kwa ngumu.
Bedhe pia si tulikuwa
Lakini sasa
Hiyo sasa ni shule yangu ya kitambo, si yenye
tunaenda every Friday.
every Friday
nime.
Eh, tulia every Friday.
yaani tumekushika.
Tumekushika, wewe ni mtu wetu.
Umesema shule gani wetu?
Hiyo ni shule yangu ile ya kitambo
Ah.
Ah.
kabla niende huko kwingine, unaona?
We ni wetu.
Oh, kabla uende huko kwingine ulikuwa wapi kabla uende huko kwingine?
Mm.
Ilikuwa inaitwa shule kadogo tu kalikuwa kamefika hadi form 3.
Ah,
Sasa usi unaona lazima ningehama juu.
Form 3 au form 4 ndo ulienda kufanyia nini? Alafu unajua watoto wetu sahii hawatakuwa na hiyo nini ya highschool, hawata enjoy.
jia nini? Kwanza saa hii hawapigwi, hakuna viboko.
Eh, form 1. Alafu form 1 mtu alikuwa anakaa tu uko tu place tu umetulia tu uone venye form 4 atafanya kitu ndo pia we ufanye.
Okay.
Mnataka kusema watoto wapigwi siku hizi?
Hawapigwi.
Hawapigwi.
Unapiga mtoto wa Gen Z.
Unapiga je mtoto?
Hey.
Hujasikia kesi za walimu wanashikwa huku za nini?
Eh. Na mtu analose hiyo sijui TSC
Kupiga mtoi.
Kitambo ukidisipliniwa hivi una ate kesi.
number sijui nini.
Hakuna kesi.
Kwanza hiyo kitambo kitambo ndo ulikuwa umepigwa shule, umeletwa tena na mzazi, leta kiboko.
Ukifika kwa mzazi unachapwa. Mm.
Na mzazi anakuchapia hapo, mwalimu anaongezea.
Mzazi anaku we.
Eh.
Unajua kuna
Alafu kuna wale walimu sasa ulikuwa unaitwa umefanya makosa. Nasikia mwalimu malizana na yeye,
Alafu
hiyo
malizana na yeye,
mlete hapa.
kierere, nilikuwa nachukia hiyo kierere by the way.
Hey.
malizana na yeye mwalimu huyu
Alafu mlete hii
Ay ay ay.
huyu alisema sijui nini.
pande ingine. Mm.
Alafu kuna wale watu unaona ushaisoma na watu wanono. Ukipelekwa staff room, mwalimu anakupigania juu uko na nyama.
Ah, ndo
Eh.
Ay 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 ay, kuna walimu ulikuwa unasikia huyu ni wangu.
unapigika.
Huyu ni wangu, niachieni huyu.
Unachapwa.
Unachapwa jueni mnono uko na nyama ya kuchapwa.
Minute zinaisha.
Eh.
Alafu sasa kuna wale anyways, otherwise watu waache urazi. Shule nayo watu waache urazi.
Ongeza sauti.
Hata walimu, hata walimu.
Eh.
Unajua wale walimu walikuwa wasimama pale parade wanangoja kila mtu ati you have to run kila mahali unaenda.
Hivyo ndo una advice walimu.
Si tunawa advise, nawaambia tu aki msikazie watoto sana.
Eh.
Unajua kuna ile
Alafu shule kulikuwa na ule mwalimu tu mmoja.
Hakuweko.
Ule mwalimu mmoja. Huyo hata haongei.
Eh.
Duty yake umeambiwa yeye ndo ako duty.
Eh.
unaboeka tu na nini.
Kwanza saa hiyo wamewekwa wakiwa walimu wawili.
Guy.
Aha.
Mm.
Lakini huyu mwalimu mwingine hafanyi kazi.
Huyo mmoja ndo akwa.
Huyo mwalimu tu ndo anasimama hivi.
We, akisimama hivi
Hata dakika hazijaisha
Alafu kuna ule mwenye alikuwa anaingia hata hayuko duty lakini ata pop up tu from anywhere.
kehuti. Eh.
Huyo mwalimu kwanza Sundays wakati watu wanafaa after church relax uingie, yeye ako tu ametokea.
ameingia. Ametokea. Ametumwa.
Ama
Kwanza amelipwa.
Alafu akwambia
eh.
Ameambiwa nishikie duty.
nakuja. Yaani ni kama hakuwa na anywhere ya kwenda.
Nitakununulia kachai.
Kwanza kwetu kuna mwalimu mmoja, sitamtaja.
Eh,
Alikuwa anachukua ndoo anakwambia uende na maji na kijiko ati juu amepata huko unakimbia ama umeingia class late.
eh.
Uende ujazilie tu hapo. Kila saa unakimbia tu na kakijiko hapo.
Alafu kuna ile ulikuwa umepaki uko dom umejiekelea.
Alafu upatikane huku amka preps. Unaambiwa siku mzima hapo hapo roundabout.
Ushinde hapo umelala.
Uko hapo tu na kamatres.
Ndio umelala na mattress yako na umejifunika hapo.
Uko hapo tu hapo na kamatres.
Unapatanga kwanza unastuka.
Kwanza huko unaendea food unaletewa.
Mwalimu,
Ai, bibi, hata kwetu kuna time iliwahi fanyika hivyo.
Uamke aje uwe una shida hapo sasa. Mtu alikuwa anauliza, imagine sasa uko hapo mzazi amekuja akiona kijana yake ana
Alafu mzazi akuja kulipa school fees.
unapatanga umelala, afu uko like umestuka, afu mwalimu nilikuwa mgonjwa. Nasikia vibaya.
Ai.
Ukidhani utaponea.
Unaambiwa tu.
Kijana, kijana, kijana.
Alafu class kulikuwa na majamaa wajaja wale umejiekelea tu hivi, unamwamsha unamwambia, nasikia amekwambia, "We jamaa, unaniamsha nini? Mi nilikuwa naomba mi." Unajua huyu simwamushi.
Alafu kuna yule akijishika hivi hata hizi tembea hivi tu. Ako tu hivi.
What uko na Steve?
Unafikiria mtu anasoma hivi, kumbe ashalala.
Unadhani amesoma.
Alafu kuna yeye jaribu tu hivi mkono ishaenda ukagonga.
Kuna mtu hata shule hakuwahi shikwa amelala. Nilikuwa nashangaa.
Eh.
Uko hizi. Sasa huyo wetu alikuwa anavaa miwani. Yake ilikuwa dark. Sasa hiyo miwani ilikuwa inamsaidia. Hadi wakati wa tuko class tunasoma na mwalimu, tuko prep, ameangalia mwalimu hizi.
Ako zake.
Ameduru gaga gaga amelala hadi unashindwa
Amelala. Eh. Lakini hao kausingizi kalikuwa kana slab.
Lakini usingizi ya loka.
Alafu ya roka ilikuwa.
Eh, inakuanga fiti sana. Ukijiekelea tu kidogo hivi
Alafu sasa kuna time tumeacha jamaa, prep imeisha, jamaa amejiekelea kwa hivi. Jamaa tulimwacha huko.
usiku. Alafu
Si tu prep imeisha, jamaa tumetoka aje.
hamwezi muamsha surely.
Wanaume unamwamsha aje?
Lakini wanaume ni wanaume. So alilala huko usiku yote.
So tunamwacha tukatoka, alafu tumemzimia hata right.
Lakini usingizi ya loka ilikuwa tamu.
Kwani soja hakuwa anazunguka akiangalia?
Jamaa
Ama ni juu sisi tulikuwa girl school, after prep imeisha mlikuwa mnapewa round 1 hour ya kuextend.
sasa hakuna jamaa tulimwacha huko, sijui I think hata ni nini ilimwamsha. Aliamka tu asubuhi anauliza, kwani kunaenda aje?
Mm. Asubuhi after mmekuja preps.
Tunamwambia wewe tulikuacha huku. Hakuna.
Mimi kitu naweza ambia walimu ni wanafunzi wasomeange dom, walalange class. Juu usingizi ya loka mahali imefika iko
Ai, kuna vile tu iko strong
Eh?
in another level.
kuliko ya dom.
Juu dom unapatanga umelala class. Lakini dom
Lakini ukifika dom
Lakini dom unakaa 1 hour mkipiga story mpaka
kelele.
alafu walimu wanazunguka kuangalia kama watu wamelala. Zimeni lights ni 10:30, unafanya nini kwa dormitory unatuambia tulale surely?
Kwanza kuna jamaa
alafu wanaume walikuwa wanaingia dom zenu.
Male, maybe watchman ama mchana.
Eh?
kwani watchman ni female?
Wachi amge si kuna nilisikia story ya shule fulani sijui walirepu wachi mpaka akazirai.
Ndo nasema watchman peke yake. Sisi tulikuwa wazuri sana.
Alikuwa mnoma ama si ati alikuwa mnoma, alikuwa mkali.
Amge mshika. Eh?
We watchman, ushaiona nini watchman hayuko mkali?
Kunao.
Amge hapo dom.
Ai, zi. Hata ni kama like high school kuna hey, high school bana.
Kuna jamaa alikuwa anasema tukua dom, zimeni light tulale.
Haiko na nini. Mm.
Anauliza aje class. Class hazikuwa zimezimwa na ulikuwa unalala.
Hey, lakini
Ni nini unasema saa hii?
Hapo nawaambia nini?
wale wa kusema tu siwezi lala stima ikiwa on na saa hiyo class amelala na sita ziko on hii hapo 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 zote
Na sasa hiyo ndaro alilala sijui.
Alafu za dom ni mbili ama ni ngapi?
Alafu sasa shule yetu kulikuwa na time sasa watu wameanza furugu nini nini.
na unalala.
Ai, tunawapea space, tunanyamaza hivi. Sasa piganeni. Watu wanapigana, hakuna kuongea.
Ai. Lakini boy child mnakuanga na tabia zingine tu wasichana hatuwezi fanya.
Ati ni kukanyangia, mbona sasa tupige nduru wajulikane wanapigana. Sasa si tunawapea space hapo mbele wanapigana.
So mnawaacha tu.
Sijui ama kwenyu kulikuwa na ule jamaa.
Wanapeana respect.
Kulikuwa na ule jamaa alikuwa anajua kusikanisha vita vizuri.
Hapo
Kuna jamaa kwetu ulikuwa unasikia anakuambia aje hivyo bwana.
anakwambia mimi siwezi
Tuende tupigane.
Ai, ni nini anakuambia aje hivyo?
ambiwa.
Yeah.
Ati amekuzoea, amekuzoea.
Muonyeshe mamako hakuzaa ng'ombe bwana.
Sasa kwa girl child hakuna hiyo ya kupigana, lakini unaona ile kupewa silent treatment.
Amekuzoea.
Mi nimekunyamazia, nimeenda nimeambia rafiki yangu asikuongeleshe, nimeambia, so unapata umesimama hivi peke yako.
Sasa kuna mbogi.
Mbogi imegang
Mbogi.
Kuna team.
against you. Wewe uko tu hapo peke yako. Hujui what is happening.
Uko peke yako.
Unaenda kuongelesha huyu.
Nye mkuwa na beef ya West iko na beef na North.
Dasta yetu, dasta.
Ah ah. Ah, hakukuwa na hiyo.
Dasta
Bana.
Lakini
wamechukua nini yetu aje?
Deski ya mwalimu, deski ya mwalimu.
ile mmekosana hadi na deskmate. Mnaweka loka hivi.
Unajua sasa hiyo unajua ilikuwa inatokea aje?
Mm?
Jamaa wetu ameenda shule, ameenda hiyo daru ingine, ameenda kutafuta kitabu, mkamistreat.
Aka ai,
Pass.
Ni
Hiyo
kwetu hakukuwa na
hivyo.
class hatusikizani.
hiyo.
Eh.
Sasa hiyo ni beef.
Mm-mm.
Ate duster yetu iko na West walai. Aya ya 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 ya
Mnaiendea tu.
Tuende.
bana. Eh, tuende Mbogi.
Sisi hatukuwa na beef za nini.
Mbogi. Ati loka ya mwalimu, loka ya mwalimu. Sasa mwalimu wetu
Walishukua.
Ai, mnaiendea sasa nyinyi wote.
awekele vitabu chini.
Ai.
Utaendaje?
Tunaendea hapo, tukua Mbogi.
Ati kiti yetu imeibiwa, ya mmoja wetu iko West na wanakataa nayo.
Sisi hatukukuwa na hiyo. Mnaiendea nyinyi wote. Ai, sisi ulikuwa unaingia
Aya ya ya ya.
Aje.
vizuri sana, unaangalia kiti yako, ukiipata unamwambia hii kiti ni yangu, unabeba kiti yako, hata hakuna mtu anakuuliza.
Eh.
Kuna mtu ashaipoteza, unapoteza
Yeah, girl child wako tu wapole.
Kwani ilikuwa shule ya Catholic?
kiti,
Ah, ilikuwa kwanza ilikuwa ya ACK.
Kwani ilikuwa shule ya Catholic?
Ilikuwa ya ACK by the way.
unapoteza kiti, unaambiwa iko north. Ukienda kutafuta north haiko, ni ya boys.
Eh, nyinyi
Aya ya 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 ya.
Lakini high school sasa shinda ilikuwa umepoteza plate.
sahani nayo ilikuwa inapotea. Alafu kwetu tulikuwa tumewekwa pale DH zimewekwa cupboards tu mingi.
Sahani imepotea. Sasa
Hii ni ya XY, sijui meza gani wanafaa kuweka hapo, meza gani, uende upate yako haiko. Na ni lunch time. Hey,
Bwana. Kwanza hakuna
high school ukipoteza sahani ni hivyo
utasafa na
hiyo kitu ilikuwa
hapo.
kikombe.
painful.
Hapo ni stress
Hey.
Mnaongeleanga hata break, lakini kukosa sahani ukienda lunch siku ya mchele.
Lakini ai, siku ya nyama.
Siku ya mchele na nyama una sahani.
Na unajua ni mbio mbio.
Hey.
Ai ai, ati mani maliza ni unipee hiyo yako niende ya.
Utapata nyinyi mlikuwa mnasaviwa pamoja nyinyi wote mpange line.
Alafu sasa mwenye
Eh.
sasa alafu mwenye unaomba
Nyinyi.
Yeah.
sahani ako jaru za kurudia.
Sasa kwetu nayo ilikuwa mmegawanishwa pa meza. So kila meza inaendea sufuria yake inaweka hapo inaserve.
Sasa nyinyi mlikuwa sawa, wewe ungeachiwa yako kwa sufuria.
Eh, sufuria.
Eh, alafu
Lakini sasa
Nyinyi mko sawa.
unachapa hapo na mikono.
mkiserve meza mkikula hiyo sufuria ifai kupatikana hapo. TOD atakuja atawachapa nyinyi wote ama wape punishment.
Okay, sasa si unangoja wanagawa zao zote alafu unajua sufuria.
Unachukua sufuria.
Sufuria nayo ukipatikana nayo kwa meza ni shida.
Sufuria kako. Si lazima ikuwe kwa meza, unaiwekelea hapo.
Sitaonekana.
Alafu kuna watu hawakuwa na sahani, walikuwa na bakuli.
Lakini
Eh.
I think sisi tuliekewa ile yenye siku kama nakumbuka vizuri, kuna ile yenye size yenye tulikuwa tunafaa kuwa nayo sisi wote.
Kwa nyinyi wote.
Eh, unaona ile sahani ya mabati huwa ina ukishika hivi hadi wewe mwenyewe unachomeka uto tu sahani sasa. Na kikombe, kuna ile kikombe unapata mwingine ako na kubwa inachukuliwa.
Kwetu kuna mwingine alikuja na kale kasufuria, kale kasufuria kadogo.
Kuna mwenye alikuwa na jug kwa oh, eh.
Kale ameka shape vizuri venye akaezi onekana kama ni sufuria.
Mkaweka sahani.
Amekagonga kakagonga kanakaa sahani. Eh, pale bwana.
Eh, lakini wanaume mimi ni magaidi bana.
Ilikuwa inaitwa bowl.
Ai.
Na
Kwapo kama Chinese.
Huko tu hapo.
Unagawa tu.
Eh.
Ama uko na jagi yako.
Alafu saa shule yetu tulikuwa tuna ile mikate, unajua zile mikate zilikuwa block.
Ya, eh.
So zilikuwa zinakatwa divide by 4, so zinawekwa hapo kwa sufuria.
Hata kwetu ni hiyo tu ilikuwa inakatwa.
So mnapita, kwani mlikuwa mnakula?
At least yenyu ni divide by 4. Eh, yetu ni kama ilikuwa na ongwa sita.
So tulikuwa tunakula kuota.
Ai, uongo, kwetu haikuwa inafika. Kama ulikuwa siwezi kusema hiyo shule.
So imewekwa kwa sufuria, so unapita ukichukua, so unaangalia ile kubwa, so kulikuwa na jari ya kuchukua mbili.
Ona ikiwa imeshikana.
So unachukua moja mbio kama hujafikiwa, unaweka ukifika.
Ukipatikana.
Ai, sasa hiyo prefect amesimama hapo amekuangalia hivi ndo zibaki aende akule.
Sasa uko na ujanja,
Unajua kwetu ukipatikana ni hivyo.
Unapewa ji? Ama una
Unaletea shule
unaletea shule mikate.
mikate.
kaa.
Inakulwa hadi na walimu na si hukuibia walimu.
Ulibia
Hukuiba mikate ya
Unashangaa sasa mimi ni
lakini hao students wote
walimu.
sawa si student wakule basi walimu wasikule.
unaletea aje nini? Hey.
Kwa like bwana, huoni
Alafu ma prefect walikuwa wanajifanya street.
Lakini
Tumesimama hapo mtu asichukua hadi ndizi mbili. Ndizi.
ndizi.
mbona unataka wenzako wakose?
Eh. Lakini mbona uchukue ndizi mbili?
Hiyo ndizi inabaki sasa unaenda kukula baadaye. Kwanza DH prefect mbinguni utaona.
Kwanza girls school mfai kukula mandizi.
Kwa nini?
What?
Hey, hiyo ndio fruit tulikuwa tunakula peke yake by the way.
Na ukipata nayo class.
Au unafaa kutoka nayo hapo. So ungepatikana nayo.
Oh.
Mm.
Hiyo ndo fruit.
Unajua kuna
Tulikuwa tunakula peke yake on a Sunday by the Sunday tulikuwa tunaenda prep. Mtu alikuwa anaamka ilikuwa 6 ama ni 7 ukuwe DH. Ndio upewe mkate, yai na oka ndizi sasa.
sasa ukikosa hiyo ndizi unangoja tena Sunday.
Ungoje Sunday tena.
Mnakula yai
Eh, tulikuwa tunapewa yai.
Eh?
Mm.
high school.
Amko mnakula mayai?
Aye, sawa. Wacha nikose ndizi lakini
Wewe ulikuwa shule gani?
Lakini kula yai.
yai nayo nikuwe nayo.
Tulikuwa tunapewa yai moja hivi. Mm. Na kapisi kanyama hivi Tuesday.
Tuesday ilikuwa sisi tulikuwa tunakula nyama
Tulikuwa tunaonyeshwa na nie high school.
Stress.
Monday na Friday.
High school haukuwa na stress.
School fees imelipwa, wewe kazi yako ni kuingia class unasoma.
Unasikia mtu tunasema leo ni siku ya nyama na ni nyama moja.
Eh. Na nyama moja aki.
Sijui ama ishawapenia.
Alafu ukose umewekwa.
Sijui ama ishawapenia leo mlikuwa mkule mchele, mnajua mshaweka mindset ni mchele,
Unangoja tena next week.
Eh.
alafu mkapata mmepikiwa kidheri.
Alafu mkapata githeri. Ai, kwetu haikuwa ifanyika hivyo.
Sisi tushai.
Saa yetu ilikuwa time saa shinda ilikuwa siku ya ugali.
Na mujaambiwa.
Ugali imepikwa vibaya. Hata haikuliki. Hapo tunagoma tukuli. Saa shinda kulikuwa na sijui watu sijui walikuwa wametoka wapi. Wameikula. Sasa hapo tunateta ugali ni mbaya.
Kai.
Ah, wengine
Wamujaluo wako hapo, Onyango ako
Lakini unajua high school mtu alikuwa anapiga hesabu, ukikosa kukula supper, hata kama food imepikwa vibaya,
unajua mkiwa wengi unaona kuna time tulikuwa tunapikiwa vibaya, inabidi tupikiwe tena kitu kama rice baadaye.
umekula. Mnapikiwa tena.
Sasa kila mtu akuli.
Nyinyi mwage chakula na mjue mtakula tena kesho saa 7.
Hapana.
Nyinyi mwage mpanishiwe, alafu mta kwanza eh?
Si mnagoma? Mbona? Mbona
Mnagoma wapi? Mi by then nikiwa high school sikumbuki hadi time moja tuliwahi goma. Iliplaniwa lakini ika backfire. So wenye walikuwa the leaders wakakuwa expelled.
hauko hapo?
Ai, mtoto mzuri kama mimi.
Like sasa kwani mnapanga na akina nani suspension?
Oh, kwani mbona ina
Obe,
Eh?
backfire?
principal alikuwa na inaitangwa spice.
Lazima kukuwe na warazi, na ndio tunaongelea warazi.
Alafu walikuwa wanajifanya wao wanajifanya wako kwa hiyo mpango yenu. Unaona siku yenye mmeplan.
Hebu waulize hao wako wapi sahi.
By the mko wapi sahi?
Eh?
Wenye walifanya tusiende home kina Motige wakistrike. Mko wapi sahi?
Na walifanya msiende.
Mko wapi?
Lakini mngeenda home kufanya.
Hey. Si hata hivyo tungepitia wapi hiyo masaa? Unajua hiyo shule ilikuwa katikati ya tea plantation. Ukisimama hivi unaona hiyo majani chai side ingine. Unatoka uende wapi hiyo masaa?
Uende home.
Wapi? Mi kwanza ungefika kwetu patana na babangu akurudishe kesho. Huyu alikuja nyumbani kama hajapangwa.
Unarudi na mmeambiwa until further notice.
Strike, unajua sasa mmegoma, mnangoja wazazi watumiwe message. Si ati nyinyi mna nini?
Mlikuwa mnatumiwa message.
Eh.
Yaani uogopi kwenda home ulime?
Sasa unalima aje na ni katikati ya term? Sasa hiyo mzazi akili yako inaonga nimelipa school fees, huyo mtoto anafaa kuwa shule.
Mtoto hasomi.
Ay, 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 ay. Mimi ungegoma.
Unakuja kulima.
Hata kama si wewe mumeenda mumegoma. Ai bwana, ni wewe
Kazi kutoka.
Ni wewe.
uligoma, ni wewe uligoma. Haya, kuja nikupee punishment.
Ai. Sisi by the way, hiyo shule principal wetu alikuwa strict but she is good. Huyo hata nikipatana naye saa naweza mnunulia soda.
Mwambie aje.
Thank you for shaping us by the way. Alikuwa mpoa sana. Mrs. Watoko wa Mugumo, Mugumo Girls. You did us good.
Hadi mimi our principal, thank you juu haukuwa huku unakuja shule most of the time.
Was good.
Thank you.
Wetu alikuwa anakuja ukiona amesimama pale hivi katikati ya unaona manini?
Lakini sisi tulikuwa tunafurahia principal akiwa shule.
Anaitana one mad woman kuliko deputy.
Juu ulikuwa unapata tu tuko hivi ni Friday unasikia today you will have entertainment the whole of the night mpaka time mtajisikia. Prep tunatoka sijui saa 1 tunaenda entertainment kuwatch mpaka kesho Saturday.
Mnaenda entertainment. Guy.
So unasikia siku hiyo Saturday, kuna Saturday anaamka tu vizuri, anakuja anasimama hapo.
Lakini
Today tumeitwa jioni, kuna time bell ilikuwa inaringiwa mara tatu. Tunajua hapo ni emergency meeting. Tunasimama hapo unasikia today nawapea 1 hour, go to the market, go make phone calls,
ya ukweli.
Eh?
si ndo?
Ai, kwetu haikuwa happen kitu kama hiyo.
Go make phone calls, go talk to your parents, go buy whatever you want.
Umeshaipewa and mwende market.
Sasa na mwenye kwao ni market.
Ii.
Kwani hapo market si ulikuwa unapata ametokea ameenda home, sijui amefanya nini.
Eh.
Huyo sasa ndio anakula vizuri na anapiga simu.
Huyo ndo anaenjoy. Sisi haikuwahi happen by
Hiyo ndo.
Ai ai ai, huyo wana hawa
the way.
So tulikuwa
Sisi
imtoshi.
tunatokea tunakula nini.
si basi nyinyi ni kama mlikuwa shule poa.
Ah,
Sisi haki.
Sasa hiyo ni ile time ako na mood poa.
nyinyi mlikuwa sawa.
Alafu walimu walikuwa wamezoea kustrike tukikuja kufungua shule.
Ile
Kila time term inakaribia kuanza hivi. Sosion walimu msifungue shule until sijui lini. Ah, tunafurahia kukaa home.
till further notice.
Ama unasikia mwalimu wa hesabu amegonjeka. Uko like nimhurumie, ni mgonjwa lakini sikufanya assignment.
Ama ameenda team building. Hesabu na chemistry.
Ay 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 ay.
Hata asikuje hata. Hii.
Mwalimu, asante juu umegonjeka. Weka kaka osi.
Ndio umekuwa
Hai, hapana.
Nitamaliza assignment yako ukirudi.
Alafu unapata umetumiwa mwingine akuja amcover. Mwenye alikuwa anafunza hiyo class ingine anakuja.
mwenye ampendi.
Na munasikianga huko vile anagonga klasi hiyo ingine.
Mwenye ana Anakuja anapata nyinyi wote mmenuna hapo.
Anakujanga hapo anaka like kama hamkuwa mnafanya assignment ya mwalimu mwingine,
Today
Mimi
hiyo yangu msikatae kufanya.
and if you are always joking, laughing kwa darasa
I'm not here for
Kwa
yangu, you should, I'm not
joke.
darasa yangu.
here for you, should be serious. Hey, ukisikia amesema hivyo
When I'm teaching you should be upright.
upright. Hey, hiyo kitu ilikuwa inanimaliza.
Ay, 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 ay.
Sasa hiyo
Ati unaonekana uko hivi. Ay, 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 ay.
Ati umelalia hivi.
ai asha nini?
Nimefunza nini?
Mlisoma life skills? Amkusoma hiyo?
Mi nilisoma life skills.
Life skills ndo nini?
Nilisoma life skills.
Au mkuwa na lesson kama hiyo once per week?
Form 1.
Ah, yeah.
Ah, hiyo lesson ilikuwa ina nice.
Hiyo yetu ilikuwa PE.
Achana PE.
Hamkuwa na,
Kuna PE na life skills.
Ndio nasema life skills tulikuwa tunaitumia kama PE.
lakini ilikuwa inaandikwa but hatukuwa na
Ai.
Ama unasikia life skills ndio
Ai.
pindo.
mwalimu wa Mao.
Sisi life skill ilikuwa na mwalimu. Lakini mwalimu alikuwa mkali.
Life skills mwalimu mkali. Kuna exam?
Alikuwa na tulifanya exam. Lakini anawapea tu skills za life
Life skills ni mafunzo.
Oh, ni kufunza tu.
tu. So ilikuwa fun kuisoma. Shida ni mwalimu mwenye anakuja kuwafunza.
Oh. Kwetu tulikuwa life skills. Ah, msiende kidogo ama PE.
Mwalimu wa maths ashaingia.
Kidogo natumia tu 10 minutes.
Mmeprepare, mmetoka hata umeendea ball store.
Ehe, mnaambiwa rudini.
Rudini.
Mwalimu wa maths anawangoja.
Kwanza wetu alikuwa mjanja after msha change mko in games
Seriously? Mko ready?
Eh,
attire msha nini, akasema natumia 10
Eh.
no no no.
minutes, 10 minutes. Alafu niwachilie muende mcheze.
Ni hivyo sasa naenda nini?
Ah, mwalimu 10 minutes, 10 minutes mwalimu. Haya sawa basi. Mnaingia 20 30.
Unaenda that fourth.
Nilisema 10 minutes, 10 minutes ni zenye zimebaki.
Nimeisha lesson mzima.
Hadi ndizo.
Ni zenye zimebaki muende.
Hey.
Hapa nawaambia haya, you can go. Zilikuwa zimebaki 5. So unaona sasa 5 tunaenda.
Sasa 5 mnaenda wapi? Hiyo ni masaa ya kuchange.
Unaenda choo, unarudi una change nguo zako, unavaa.
Lakini tuseme tu highschool ilikuwa fun.
Si siku zote. Unajua kuna unaona pale evenings ile
Siku hakuna
Kuna funky.
classes zimeisha.
highschool ilikuwa sawa, siku hakuna exam.
Ama siku yenyewe hamna preps. Unaona kale kajioni 4 classes zimeisha, mnaambiwa leo ni siku ya sijui clubs, leo
Eh,
Lakini unaona shule watu wangekuwa naambua amke 4 nini, shule ingekuwa better.
kanisa, sijui kesho games na kulala 10:20. Tulikuwa tunalala 10:20.
si ilikuwa na in that.
Sasa si unaona? Na alafu mnaamka saa ngapi?
Na
Tunaamka
4.
By 4 ukuwe class ama 4 ndo una nini?
4, I think ilikuwa 4. 4 naamka, I think ndio ilikuwa 4.
Si tulikuwa tunalala 10:20, alafu by 4:30 unasikia watchman na kakengele hapo alikuwa anakagonga vibaya.
Si hata
Kuongea ukweli.
Anakagonga.
sisi tulikuwa tunalala 10.
Anagonga kama kona vita.
Na ni asubuhi
Timnalala 8.
10 10 10. Tulikuwa tunalala 10.
unakuja unasikia amegonga hivi.
Oh.
Tulikuwa tunalala 10. Mimi nalala kwa class, nilikuwa nalala kutoka 6. Hiyo sasa wakati tumeingia 6:20, 6:20 hapo ndio tuseme
Hata unalalaje 6? Jioni
Na
7 7 7,
evening.
weekend amkuwa mnalala mapema.
tusikie 7 7
Saturday ilikuwa games, ilikuwa entertainment na church.
Kulala.
Sunday tunalala 9:30.
Si sasa week kutoka ni Saturday 9, Sunday 9.
Na siku ya entertainment ni gani?
Ah, kama hakuna enda Friday.
like every week.
Every Friday.
Friday inaweza kuwa naenda ya usiku ama Saturday kuwa naenda mchana yote.
Sisi sasa Saturday tulikuwa tunaenda classes hadi 12. Kutoka 12 tunafanya cleaning.
Entertainment.
Cleaning kwanza.
Saturday. Ah, si
Every Saturday.
ilikuwa morning cleaning sijui mpaka 12. Mpaka huko tunakula lunch. Kama kuna entertainment tunaenda entertainment. Ah, hakuna kusoma Saturday.
Sisi sasa Saturday from 12 tulikuwa
Sunday ndo
Na
tunajua tunaingia
tunasoma.
kuna mtu ungempata kwa class anasoma wakati wa enter.
class kesho.
Eh, alifanya cleaning mapema.
Wale machopi hata mimi sometimes ulikuwa unanipata hapo.
Ah?
Mimi kwanza hata deskmate yangu anajua Mary.
Unakaa class na unasikia uf, uf, uf.
Si ndio tuko tu hapo nimefocus hivi, nyinyi mko kanisa, wengine wako wapi?
Na wengine wako CU na wengine ni
Si tunasoma hapo. Deskmate anishinde aje sasa?
Sasa sisi tulikuwa na werevu. Juu sasa wale watu wale wengi ulikuwa unapata mtu kama pasi wa CU ndio hajaenda entertainment, juu anajua vitu mnaenda kuweka huko ni ngoma, asikizangi.
Kwanza watu walikuwa wanajifanya wa CU.
Sasa tulikuwa tunamunini vizuri, tunamwekea huyu ni wa ICS.
Mnamwekea
Huyu ni nani? Hey!
alafu sasa nani hao watu wa Nairobi sasa hao ndo
au alikuwa anaenda entertainment.
Ma prefect wa enter.
prefect wa entertainment atoke wapi?
By the way, entertainment prefect alikuwa anatoka Nairobi.
Nairobi. Sasa huyo ndo atakuja na zile mix kali kali.
Yeye ndo anajua mix imetoka latest, movie iko latest.
Huyo ndo
Ni nyimbo
Sasa sisi wa huku nje sasa tumekuja hata tujui sasa tunasikia sijui nini.
tumechill pale nyuma. Tunangoja ile dance move watatoa, si tuanze kupractice na hapo nyuma.
Unasikia ngoma mpya unasema hiyo ni bambi. Sasa hiyo watu wamebambika huko, ayo unaamua acha niende nicheze basi.
Saa hiyo watu wamebamba huko mbele. Unawajoin tu.
Acha niende field.
Lakini otherwise tumekapitia
High school. Tulienjoy some parts, zingine hatukuenjoy by the way.
ama siku za funky.
Mi sikuenda I think nilienda funky mara ngapi?
Funky sasa kwetu zilikuwa zinafanyiwa shule kwetu.
Ah. So unaona unafanya
Basi unakaa ulikuwa shule ya mabola.
Ay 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 ay.
huko ndo ulianzia kunini?
Eh? Nini? Ah ah, sianze.
Huko ndo alianza kukula ile kitu.
Shule funky ah ah. Funky.
Huko ndo ulianzia.
Funky ilikuwa inafanyiwa kwetu.
Ah,
Alafu sasa ikifanyiwa kwenyu, unajua classes lazima mbadilishe rockers juu watu watakuja ku performia huko, kuchinjia huko.
ah,
So hiyo siku mko
No
no.
off.
classes.
Ay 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 ay. Alafu mwalimu, kuna mwalimu atakwambia usipatikane na msichana aje.
Aje sasa na lazima tu exchange
Aje.
Eh,
t-shirts, ni shati.
Ah, sisi principal wetu angekupata ati peke yako. Eh,
Hey! Kumbe mlifunzwa kutoka high school.
na mademu kwa shule yetu.
Mnafunzwa kutoka huko.
Ulikuwa unasikia kijana unakaje peke yako? Wasichana wako huku tumewaletea wasichana
kumpafu.
kumbavu. Alafu anakuita alijua alikuwa muhimu.
Hey.
Mm.
Nasikia hapo kefeshe kefeshe uko peke yako.
God.
Sasa wasichana wanapita hivyo. So kuna wale watu walikuwa na wanakuja na mademu, unapata jamaa ako na mademu wawili, unasikia "Oh, principal, principal, unaonaje?" Ah, hapo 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 hapo.
Basi principal wenu alikuwa mpoa, alikuwa
Ah, wenye alikuwa fine.
So alikuwa na rule moja anakwambia usikae peke yako, ukuwe na wasichana lakini you tuck in your shirt.
fine. Lakini unajua
Ay.
Sasa shinda ni kutuck in kuliko
principals walikuwa cool kuliko deputies na walimu wengine.
Juu sasa unajua shule most of the time inaachiangwa mambo na discipline inaachiangwa deputy.
Deputy alikuwa mkali.
Deputy don't discipline us.
Eh, deputy anakuambia aya, you are dating.
So tumalizia,
Tumalizie by the way. Hata nasikia baridi.
tunamalizia
Hebu tupeni high school experiences zenu.
Eh bana, jo.
Wenye walikuwa nakosana na deskmate wanasukuma roka hivi kama mimi na
nini unafurahia? Na mtuambie Amo alikuwa shule gani hiyo?
tafadhali.
My classmates from US,
Kama alisomea kichakani kama sisi.
how are you? You good?
Kama hakusoma.
I can see Naomi there.
Ulisoma, hebu tupe kizungu.
Naomi, si mnasikia naongea Kizungu?
Tufungie na kizungu.
Sawa, oh, it's watanaongea na nini ukitufungia?
Tufungie.
Naomi, I know wherever you are. You're watching me.
You miss her.
Wala washing.
You good?
Ya mapua, eka ya mapua.
I miss you.
Nilikuwa na date with them. I was dating that time.
You are eating what with the?
I was, you know.
Wale wa allergies tukiwa shule, special diet, mko wapi sai?
Sahii mnakula nini?
Sai mnakula nini tukikula matawi huku misheveve?
We, tupatane episode 3.
Tupatane.
In the next episode 3 ama 4 episode
Wagwan.
3.
6 9
simsha nini 1 2 3 hata 4 zote.
Oh, tupatane
9.
Ni zote tupatane episodes zote.
Haya, we are out. Bye ni manze.
Bye bye, see you.
episode 4.
See you in the next one.
Tuka episode.
Sijui hata ni 3 ama 4.
Hii ni 3.
Ini hey.
Ah.
Next ndo.